Niko naye Samir Brye, karibu sana katika studio zetu. Natumai kwamba wiki yako imekuwa wiki nzuri tu zaidi.
Asante sana.
Na nafikiri kwamba kwa leo hii imekuwa ni taarifa tu za ambazo zinajibu ama zinatoa jawabu kwa maswali yaliyokuwepo. Maanake hapo awali mashabiki wa soka wameweza kujibiwa. Kuna swali ambalo nataka tuweze kulitoa kwa watazamaji ni kwamba una fursa kuweza kuchangia, unaweza kuchangia katika NTV sasa, ni kwamba je, hizi kiki ama ule udanganyifu ama kule kujijengea makuu, kuweka taarifa ambazo sizo katika tasnia ya mziki, huwa ni kitu ambacho lazima msanii afanye ajijenge, ama ni kitu ambacho kinaweza mbomoa bila mwenyewe kuweza kujua? Kwa hiyo una fursa ya kuweza kuchangia, tutakuwa tunaweza kuyafuatilia kwa kina. Lakini tukianza na taarifa ambazo zimeweza kujitokeza kwa wingi, nafikiri za mtu na mkewe. Samiri, maanake uliniambia kwamba pale kwa Sosuun na Kenrazy kuna mambo.
Yeah, Sosuun. Unajua Sosuun ni mke wake Kenrazy na Sosuun ni msanii wa humu nchini ambaye anapendwa sana, anachana vizuri sana. Ukiangalia nyimbo zake ambazo anaimba, anaimba na passion sana. So hivi majuzi kulikuwa na issue kwamba mtu mmoja akamuuliza Sosuun katika mahojiano, je, ushawahi kudanganya ama kupata, ushawahi kutongozwa, acha ni ushawahi kutongozwa na rafiki yake Kenrazy ama mshikaji wa karibu wa Kenrazy?
Rafiki ya mumeo, tuliweke sawa hilo.
Kwa jina hilo lilikuwa kidogo linatatiza kusema rafiki ya mumeo.
Manake mumewe kwa lazima tuweke wazi. Ushawahi kuwa na uhusiano ama ushawahi kufuatwa na rafiki ya mumeo?
Yeah. Ila Sosuun alishangaza wengi kwa sababu alisema hilo ni jambo la kawaida akiwa katika msichana mrembo kaa yeye kutongozwa ama kwa lugha ya vijana kukatiwa na rafiki ya Kenrazy ni kitu kawaida sana. Ila kile ambacho kina mata zaidi ni vile anavyoepuka, yani vile anavyojua kuwatoka sana.
Naam. Kwa hiyo ni kwamba wapo, lakini mwenyewe hajakubaliana na moyo.
Wapo.
Sasa unaposema marafiki wa Kenrazy, na wewe upo katika, ni mdau wa muziki na upo
Lakini mimi si rafiki sana ya Kenrazy.
sawa. Tutajie marafiki wa Kenrazy.
Hatuwezi unajua Kenrazy ni mshikaji wa watu wengi sana.
Wale dam dam.
Kuna pale kuna mshikaji anatembea nao, lakini hamaanishi yule ati rafiki yake, kwa sababu Kenrazy rafiki yake mshikaji sana anatembea naye ni Visita. Ila Sosuun hakuwataja, lakini amesema kutongozwa na marafiki wa Kenrazy ni jambo la kawaida sana, ila kile ambacho kinamata zaidi ni vile anavyoepuka vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho binafsi ni cha kusikitisha, kwa sababu ukiona mtu bana ni mtu mke wa mtu unampotezea tu.
Kwa mke wa mtu sumu.
Mke wa mtu sumu.
Ila kuna wale wapambe usema mke wa mtu simtaki lakini nikimpata simwachi. Ana kauli hiyo, lakini kwa ni kwamba heshimu sana uhusiano wa mtu.
Heshimu ni jambo muhimu sana.
Maana hata vitabu vitakatifu vinasema mtu yote ambaye anatenganisha watu ambao wameweza kupendana, huyo mtu naye pia vile ameweza kujitafutia mabaya zaidi. Kwa hiyo heshimu kitabu, heshimu urafiki, alafu uweze kuhakikisha kwamba unawapa nafasi waendelee na mapenzi yao. Tuje katika Sanaipei.
Yeah.
Kunani?
Sanaipei. Sanaipei kwanza alikuwa awe mgeni wetu leo, lakini ameomba radhi kwa sababu ya moja, sababu nyingine ama nyingine hakuweza kufika hii leo. Ila wiki hii kumeibuka story kwamba Hart the Band wameweka wazi wakasema kwamba hatuwezi kufanya kazi na Sanaipei Tande. Unajua Sanaipei Tande ni binti mrembo sana, muonekano nayo mzuri sana. Ukimwangalia Sanaipei Tande mzuri sana. So kile kitu ambacho kilishangaza wengi wakati Hart the Band pale kuna Keches, kuna Skoko, kuna Mordecai, wasanii watatu. Hawakumaanisha haswa hawawezi kufanya kazi na Sanaipei Tande kwa sababu labda ya kimziki na vitu kama hivyo. Walimaanisha hawawezi kufanya kazi na Sanaipei Tande kwa sababu ya maumbile yake. Yaani wakiwa kwenye studio inakuwa vigumu sana kufanya nao.
Lakini huoni kama litaleta mjadala? Maana ukiangalia hao hao Hart the Band ni juzi tu wameweza kufanya wimbo na Dela. Kwa kama unasema kwamba mnaweza kuingia studio na Dela na wimbo ukamilike, lakini hamwezi kuingia studio na Sanaipei wimbo ukamilike, unampitishia ujumbe gani Dela?
Unajua wakati mwingine, unajua si wanaume tunakuwa na hisia tofauti. Kuna binti fulani ambaye ukimwangalia unakuwa weak. So Hart the Band wamefunguka ya moyoni wakasema hatuwezi kufanya kazi na Sanaipei Tande kwa sababu tukifanya kazi naye tukiingia studio inakuwa vigumu sana.
Kwa yule wamemzoea, yani wale wamemzoea kama rafiki yao wa karibu, lakini huyu Sanaipei Tande ndio kuna tatizo.
Mshikaji wao inakuwa shida. Kwanza walisema anawatesa roho. So Hart the Band bwana, tunawapa pole.
Angekuwa leo Sanaipei angeweza kutujibu, lakini mtaweza kutujibia hilo, maana nafikiri kwamba linaweza kuleta mjadala mzito zaidi, lakini nafikiri wataamua mbele ya safari.
Wataamua wenyewe, lakini Sanaipei ni msanii mzuri sana katika ile Coca-Cola poster kwa wale watatu Yeye ndiye amebaki na amekuwa very relevant sana na tunampa kongole.
Naam. Tunampa kongole. Tuje katika huyu ambaye anakwenda katika masuala ya kusajili wapiga kura. Sasa nimeweza kuona kwamba yuko mbioni. Nazungumzia seneta wa kaunti hii, jiji hili ambalo tupo la Nairobi. Unasema kwamba kuna kauli ameitoa, mimi sifahamu, umesema kwamba kuna kauli ameitoa imeleta mjadala.
Senator Mike Sonko actually.
Naam.
Mike Sonko, hatutazungumzia mambo ya siasa, lakini hivi majuzi ameonekana amepiga gwanda fulani hivi.
Naam. Aha.
Alafu ile jazi alikuwa amevaa inaitwa African Boy.
Aha.
African Boy ni clothing line ya mume wake Vanessa Mdee, anaitwa Jux.
Aha.
So wengi wamekuwa wakijiuliza hivi inakuwaje Mheshimiwa Mike Sonko mbona asivae jazi la humu nchini, labda vijana wengi wanakuwa hivyo. Lakini wakati mwingine unajua kama naongea kwa wale fashion designers wale humu nchini, wakati mwingine ni vizuri sana unajaribu kupeleka brand yako nje. Usianze kusema bwana Mheshimiwa Sonko anavaa clothing line ya nje na vitu kama hivyo. Unajua Sonko ni mtu ambaye anajua kuvaa mavazi mzuri na huwezi kumblame kwa sababu amepata kitu fulani.
Kuna
Namshukuru mshikaji wangu fulani anaitwa Rich Gang. Yeye ndiye anamvisha pande za Mombasani.
Naam.
Ni jazi nzuri sana. So kama wewe ni fashion designer uko huko nje, jaribu kutafuta. Kwa wakati mwingine watu wana assume, wanasema these people are hawapatikani.
Kuna mmoja pia na ambaye kwa kweli niliweza kuwa na mahojiano naye pia hapa katika NTV. Kuna bingwa fulani anayejulikana Nyong'o, sizungumzie Nyong'o ambaye pia yeye ni bodyguard wa Nyong'o, anajulikana kama Fundi, ambaye pia naye ushona.
Fundi.
Fundi Frank anasema kwamba yeye ameweza kuwashonea wengi
Oh, vigogo sana.
vigogo katika hizo nguo. Nafikiri kwamba sio labda ni Wakenya wenyewe wajitokeze tu, useme kwamba mbona amevaa ya Mtanzania, kama wewe una nzuri mpelekea, akikubali maisha yanasonga.
Example nzuri ni huyo fundi ambaye ni mshikaji wetu wa karibu sana. Unaona fundi ana connection sana za watu wengi, kwa sababu wakati mwingi hata nikikaa naye huwa anaomba namba. So kama wewe ni fashion designer ambao unaibukia chipukizi na vitu kama hivyo, usikuwa unaogopa. These people ni watu kama wa kawaida. Toka pale nenda uongee na Mheshimiwa Sonko, mwambie naweza kuvaisha vizuri sana na vitu kama hivyo. Na mimi nadhani Mheshimiwa Sonko ama mheshimiwa yote ama mtu yote, celebrity yote hawezi kataa kuvaishwa. Kila mtu anapenda kuvaishwa.
Naam, bila shaka tunapenda kuweza kuvalishwa. Na kabla tuweze kumaliza tuende katika mjadala wetu, nafikiri kwamba tuende nje kidogo ya nchi yetu ya Kenya kwa msanii ambaye alikuwepo wakati mmoja, aliwakilisha taifa lake hapa nchini Kenya, alafu baadaye akaibuka mengi ambayo ameweza kuzungumziwa kwamba kidogo laini zilikataa hivi na hivi, kwa ni ukweli ama
Kwanza story anaitwa Keko. Keko ni msanii wa Uganda, anachana vizuri sana, naweza muita ni rapa katika rappers ambao mimi binafsi nawakubali Afrika Mashariki, Keko yuko pale. Habari ambayo ilitokea mwaka uliopita ilisikitisha sana, ilikuwa Keko kwamba aliweza naweza semaje, aliweza kupoteza akili yake, aliweza watu walisema alianza kukua kama waya kidogo ilipita hivi na vitu kama hivyo.
No, kiasi alikuwa.
Habari hizo zilisikitisha sana kwa sababu wakati mimi mwenyewe nafanya upelelezi wangu niliona kwamba ni kweli, lakini habari njema sasa hivi ni kwamba Keko yuko sawa, amerudi.
Nini kilichangia pengine katika upelelezi wako?
Upelelezi wangu kwamba kulikuwa na hiyo, unajua wakati mwingine ni kitu ambacho tulizungumza last time, ni wasanii wengi wana suffer ni stress, alafu wanapelekea kuingia kwenye masuala ya drugs na vitu kama hivyo. So hii ni kitu ambacho iliweza kumkumba Keko na kidogo akapotea katika mziki, lakini habari njema ambayo sasa hivi tuko nazo ni kwamba Keko amerudi katika mziki na pia Keko atakuwa katika television moja maarufu sana nchini Uganda.
Naam.
So hiyo ni kitu ambacho mashabiki wake wakiwa pale nyumbani kwamba wamemiss Keko, very soon watakuwa na mcheki Keko pale.
Na ni funzo kwamba wakati mwingine katika maisha mambo yaendi vizuri, unaweza anguka, lakini tatizo si kule kuanguka, kule kuenuka na kuendelea na safari ndio jambo la maana. Nafikiri ni mitihani tu ya maisha. Hapa kuna taarifa ambayo kwa kweli imeweza kuleta mjadala kwamba tunamjua Diamond the Platnumz ama Nasibu, watu wengi ambao wanamfahamu kwa jina lake, aliweza kuwa na mahusiano na binti fulani ambaye alitamba naye sana, na baadaye akaja akapata mama na watoto wake wawili. Lakini sasa ni kwamba taarifa hii ameweza kumwalika mpenzi wake kuja kusherehekea, aliyekuwa mpenzi wake, maana si mpenzi wake tena, aliyekuwa mpenzi wake kuja kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wake wa pili.
Aliyekuwa mpenzi wake.
Hii ni kiki ama si kiki? Ama ni ukweli? Kabla hujanijibu, na vitu ni moja kwa moja kwa wimbo ambao utatufungulia mjadala wetu wa kuweza kuzungumzia na nyinginezo ambazo hufanyika, huwa ni kiki ama ni ukweli? Ni taarifa ambazo huwa ni za ukweli.
Nataka nitoke kwenye gazeti, niuze sura, niseme ninatoka na Joketi, kitandani picha na pesa kesi, ama sura Nilete matata mpaka kwa Grace, kwenye redio zote mpaka luninga, nitangaze kwa kuvimba kwamba Lulu ana yangu mimba, au ni watukane wote wanaoimba kwa dharau na kuvimba, mpaka yule anajita simba. Niseme Madam Rita katetema, akinona na shindo atakuhema, au Vanessa kanena na nitaka na Jux atatema. Nataka nifanye sinema kolozana ne siwema, kikipi iko njema, au niende kwa Sepetu Wema. Hati ntokeje mwenzenu ntokeje, hati ntokeje mwenzenu ntokeje. Nasikia woya mkali, wanasema gashishi asali, wapata kubali akimwage kiamo chali. Nina tafakari kichwani maswali, ni mtongoze Zari akijua Mondi si hatari. Rozi Ndauka kajalabia hadi na salama, Moze yaba asije ninunia kwa ntilama.
Naam, nafikiri ni mojawapo ya lakabu ambayo inatumiwa sana na watu wale wa kizazi kipya. Ukisikia kiki ni kwamba ni mtu ambaye anafanya ili kujulikana. Nafikiri kama mtu anataka kuweza kujaribu kuweza kufaulu katika nyanja yote, unajaribu kuweza kutumia njia za sawa na zisizo sawa, ili mradi tu kwamba na wewe uambiwe kwamba umefaulu, na ndio kiki. Na ni kwamba hivi sasa tunaweza kuangalia taarifa ya kwanza.
Yeah.
Wema ameweza kupata mwaliko kwa Diamond Platnumz kwamba tunakualika mimi na mpenzi wangu Zari uje kuweza kusherekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wetu Shabab Barobaro. Ni kuifanya ile siku ile sherehe iwe ya kufana ama una mwaliko kweli ni wa kiukweli?
Hii kwanza wajua jana Diamond na Zari walikuwa katika mahojiano na kituo kimoja cha redio nchini Tanzania.
Naam.
Na Zari aliweza kusema waziwazi kwamba yeye hana tatizo, Wema hajawahi mkosea na vitu vyovyote vile, hana tatizo na Wema. Kama Wema alikuwa na issue na Diamond, lakini Zari binafsi na Wema hana tatizo. Na baadaye tuliangalia katika wale watu ambao waliotajwa katika kesho kutakuwa na hafla ama naweza sema ni sherehe ya mtoto wa Diamond wa pili anaitwa Nilan, atakuwa anatambulishwa rasmi. Unajua amekuwa wamemficha sura, so kesho atakuwa anamtambulisha rasmi. Na nashukuru sana kwa sababu Dizzim Online tumealikwa pale na watu wetu wa Tanzania watakuwa pale. So nikija katika ile swali ambayo umeniuliza, Wema Sepetu na Diamond, kitu ambacho kila mtu anajua, wale walikuwa wamedate sana for long, more than hata vile Zari wamedate na Diamond. Na wakati mwingine ni vizuri unakubali mambo yaishi, unakubali unasema da, mimi na mpenzi wangu tumeacha ama tuliachana, na kunaweza kuwa na hisia zilikuwepo lakini sasa hazipo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Diamond ni mume wa mtu, labda Wema hajatoka, lakini kulikuwa na moja na mbili kwamba anatoka na Idris na vitu kama hivyo. So cha msingi tunaangalia hii ni kitu ambayo kila mmoja anafuatilia. Siwezi sema ni kiki ama vitu kama hivyo, tunasubiri kwa sababu
Tusubiri tu, tusiandike na mate na wino upo.
vile umevyosema, kesho tutajua ukweli mbivu na mbichi.
Nani ambaye Kenya ana tabia kama hii ya kwamba leo ana hili kesho na lile katika wasanii? Manake tusiende mbali Tanzania, Kenya hizi kiki, nani ambaye ndio bingwa hizi kiki?
Unajua ukisema kiki, unajua kiki kuna mara mbili. Unajua kuna ile kiki ambayo unaifanya labda unataka kiki imekuwepo kwanza. Kwanza kiki si ati ni jambo mpya katika muziki. Ukiangalia kama nchini Marekani wasanii wengi sasa hivi, kwa mfano Drake. Drake ndio mkubwa wa makiki kwa sababu leo utamsikia Drake anatoka na Rihanna, kesho Drake anatoka na J-Lo na vitu kama hivyo. Nikija humu nchini kuna kuwa na wasanii wengi wamekuwa na shida ni sukuma, lakini naye mna tatizo.
Kama yupi?
Kwa mfano kulikuwa na hiyo issue kubwa sana ambayo ilizungumziwa kwenye maredio, ma TV na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa mfano wakati Bahati alienda na alikalia kiti ya president wakati alikuwa ana perform, ile ilikuwa kiki kubwa sana, ilimpa maarufu, watu waliongelea kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu at the end of the day msanii,
Naam. Naam. Kwa hiyo kwa ufupi, ile ya Bahati ilimjenga Bahati kimaoni yako, ile ya kukalia kiti cha rais.
okay, kwa mfano upande wake ilimjenga kwa sababu kila mtu aliongelea Bahati.
Kimtazamo wako, maana umemwangalia kimziki wake, ilimsaidia kuweza kujistawisha zaidi Kenya, ilimsaidia kuweza kuwa bora zaidi Kenya kimziki, ama ilimsaidia tu kwamba hafahamike Katika kipindi fulani.
Alifahamika sana, si Kenya, kwa sababu mimi hata hiyo story nilikuwa naiangalia sana wakati huo nilikuwa nje, nilikuwa naiangalia Tanzania, ilikuwa ina trend mpaka huko. Ilimsaidia kwa njia moja ama nyingine. Wakati mwingine unajua hizi kiki msanii anafanya, kwa mfano labda anataka kutoa nyimbo ama labda amekimya na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa mfano kuna msanii fulani anaitwa Jikon. Jikon amekuwa na kiki fulani, anasema anatoka na Avril. Unajua ukimuuliza Avril anasema hata mimi sijui mtu kama huyo. Hiyo ni kiki ambayo yeye mwenyewe anataka kuride na vitu kama hivyo. Kuna kiki nyingine tuliangalia msanii kama Jaguar. Kuna kipindi ikakuwa Jaguar amenunua ndege na vitu kama hivyo. Hivyo ni kiki. Unajua?
Kwa lazima silaha za mwanamuziki lazima awe nazo. Maanake kuna huyu msanii Timmy Tdat.
Timmy Tdat.
Jana nimeona akisema kwamba mimi sina hivi, akijieleza kwamba mimi sina uhusiano na Vivian na hivi, na kabla Vivian palikuwa kuna binti mwingine palikuwa kwa sasa nilikuwa zinamsaidia kabla atoe Tricky Day ama ya ukweli ya.
Kwanza msanii Timmy, naweza sema Timmy
Ama ndio Drake wa Kenya
bas umenipata pale. Timmy ni Drake wa Kenya. Unajua kwa yule mtu anashindwa kiki ni nini?
kwa kiki.
Kiki ni kama strategy ya msanii. Unajua kwa sababu anajua labda hiyo strategy ni Timmy anatumia. Wakati ule mwingine, wakati tulikuwa pale kwa radio, alikuja na yule binti mwingine. Hivi majuzi imedaiwa kwamba Timmy anatoka na Dela. Lakini kwa upande wangu nadhani Timmy sasa hivi anatoka na Dela. Hivi majuzi kumekuwa na uzushi kwamba Timmy yuko na Vivian, ambazo hivi majuzi amekanusha akasema mimi na Vivian bana.
Lakini hizi kiki nakuuliza, kama wewe ni msanii, mfano mimi ni Rashidi, alafu leo nijisemee kwamba Rashidi anatoka na binti fulani. Sinamharibia yule binti kama kweli ya sio. Kwa sababu lazima kumbuke kwamba nyinyi wote ni wasanii, kuna maisha ya huyu binti, kuna mashabiki wake. Leo nikisema natoka naye na stoki naye, nambomoa ama pia namjenga.
Wakati mwingine unajua kiki inakuanga arrangement, unajua kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tuna lengo fulani. So tunaweza kuwa tunaongea tunasema oe bwana, kuna hii story tutapiga picha fulani fulani tuzitupe kwenye mitandao. Picha hizo zikienda kwenye mitandao watu wataongea. Kuna kiki ambayo ilikuwa inavuma kipindi fulani ya Huddah Monroe na Mustafa, wakapiga picha za kiajabu na vitu kama hivyo. Mwisho hiyo kiki ilienda
Ikaleta maneno na uhasama.
ikaleta furugu. So wakati mwingine vitu kama hivyo vinakuanga na two sides of the coin. Kuna time kiki inaweza kupa umaarufu zaidi na kuna time kiki inaweza kuchemsha ikurudishe nyuma zaidi. So unatakana uwe very very careful wakati unaingilia masuala ya kiki na vitu kama hivyo.
Si nafikiri itabidi tujitafutie mpango tuipange yetu hapa NTV.
Lakini si lazima kwa